Yako. Ikhwani, leo nakuja na njozi ya mto, kuota mto usingizini. Nianze na nukta ya kwanza ya njozi ya kuota mto usingizini. Kwanza, kabla ya nukta ya kwanza, tuanze tu na mto kama mto. Haijalishi ule mto umejaa, umefurika, watu wamezama, watu wameangamia, kwamba umelala ukasema ule ni mto. Nini maana yake? Tunasema mtu anapoota tu mto usingizini, basi njozi hiyo inajulisha riziki nyingi yenye kuendelea. Yaani mtu anapolala akauona mto tu, maana yake ni riziki nyingi yenye kuendelea. Lakini pia ina maana nyingine, kuona mto tu peke yake inajulisha amali njema za watu, yani mambo mazuri walioyafanya watu, ndiyo maana ya mto. Lakini pia maana nyingine ya mto inajulisha shida na mitihani. Lakini pia maana nyingine ya mto inajulisha harufu ya uozo. Lakini pia maana nyingine ya mto inajulisha fitna. Lakini pia maana nyingine ya mto inajulisha mafuriko. Kwa hiyo itategemea tu na ule mto baada ya kuwa umeuona, kipi kilichotokea tena baada ya hapo, kwamba umejua ule ni mto sawa. Je, ule mto ulipouona ulikuwaje? Ulikuwa umejaa, umefurika, unaua watu au watu wanavuka au una... Sasa kadiri jinsi inavyoendelea kubadilika na matukio yake ndivyo na fasiri zinavyobadilika na maana zinavyobadilika. Kwa ukija kuikunjua ile njozi unapata maana maalum nzuri kabisa, nini kinachokusudiwa katika maisha yako. Ama nianze na nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota mto usingizini. Tunasema naharu fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kauona mto, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba huyo ni mwanamume mwema. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya kwanza. Ama nukta ya pili ya njozi ya kuota mto usingizini, tunasema naharu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kauona mto kisha akaingia ndani yake huo mto wenyewe, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba huyo ni mwanamume mnafiki anayetokea kwa watu wakubwa. Ni mwanamume mnafiki anayetokea kwa watu wakubwa. Hivyo kwa mto wa namna hiyo katika ndoto si vyema kunywa maji yake. Yani ukaota njozi ya namna hiyo, si vyema ukaota tena umekunywa maji yake. Yani hiyo itazidi kuwa ni mbaya juu ya ubaya zaidi. Ni kama jinsi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anavyosema katika suratu Baqara aya ya 249 alipokuwa akimwelezea Jalut na Junud na